We can fix it.
Na mahakama ya upeo imeweza kuzua joto hapa nchini Kenya baada ya kuidhinisha masuala ya LGBTQ Association, ambapo imeidhinisha masuala ya uhusiano ama mahusiano ya jinsia moja. Niko nyanjani hapa katika maeneo ya Mazeras ili kuchukua maoni tofauti tofauti na hisia tofauti tofauti za wananchi. Ungana nami Raymond Muru niweze kupeleka nyanjani ili tukaweze kujua wananchi wanasema nini.
Hilo swala mimi naliona halifai kabisa. Kwanza naomba hawa viongozi wa dini wazidi kukaa ngangari, apinge kabisa hilo swala, hilo lisiendelee kabisa hiyo.
Hiyo hata dini haikubali, sio Wakristo, sio Waislamu, hakuna kitu inayokubali. Kwa sababu gani? Paulo alisema kama jinsi anasa iliingia duniani, ni heri ama ni vyema mwanaume awe na mke mmoja, na kama akiona ya kwamba hataki ni anaweza kaa, lakini ni vizuri uwe na mke ili ya kwamba mkae pamoja. Hakusema mwanaume kwa mwanaume wala mwanamke kwa mwanamke. Hiyo sio haki jamani. Mwanamke ataoaje mwanamke mwenzake? Mwanaume ataoaje mwanaume mwenzake? Watakuwa wanafanya nini kwa nyumba? Biblia inasema ya kwamba mwanamke aliumbwa kama msaidizi pale kwa nyumba ya mwanaume. Sasa wewe mwanaume, wewe mwanamke, utasaidiaje mwanaume mwenzako? Utasaidiaje mwanamke mwenzako? Hiyo sio haki. Tafadhali rais wetu, usije ukapitisha hayo jamani.
Sasa hii kusema kweli kuna uhaba wa hiyo njaa na sana na uhaba ya njaa na kazi pia, watu wanakosa kazi mtaani, watu wanabaki wanahangaika huku na huku, na swala la elimu pia limerudi chini kwa sababu ya kipato chetu kimekuwa chini, hata kusomesha pia inakuwa balaa.
Hiyo haiwezekani kwa sababu maana yake pia mimi si ati nilizaliwa na baba na mama na baba, nilizaliwa na mama na baba. Kwa sababu ya nini? Mimi dunia nililetwa ili nifanye nini? Nitimize ahadi yao. Waona? Pia Biblia pia imekataa. Maanake ilisemekana kuwa ama tulitabiriwa ya kwamba tutakuwa na watoto, lazima tukue na sisi pia na vizazi. Waona? Pia Biblia imekataa hiyo. So pia nyi serikali, ima mna jinsia tofauti ati saa tusikuwe na wanawake, mimi nitapeleka wapi yangu? Mbegu yangu nitapeleka wapi?
Kwa kweli jambo hili mimi kwangu linisikitisha sana, manake sisi wa Kenya, sisi ni Waafrika na Waafrika tuko na tamaduni zetu, na kawaida hata kidini pia, dini pia Mungu aliumba mume na mke. Hatukuambiwa tuweze kuwa na uhusiano wa mke na mke ama mume na mume. Tuliumba kwa Adamu na Hawa. So hawa majaji wa Supreme Court kweli ni wasomi, na sijui ni sheria gani ambao waliitumia kuja na uamuzi kama huo, na manake ni kinyume cha tamaduni zetu za Kiafrika.
Mimi hilo swala nalipinga vikali sana. Hata shetani mwenyewe alikuja shambani Eden akashawishi nani? Hawa afanye mapenzi na nani? Na Adam. Na sio eti alikuja pale naye akashawishi ndoa ya jinsia moja. Alikataa, hata shetani mwenyewe alikataa. Kwa hivyo swala hili la ushetani na mimi nalipinga. Viongozi wote wa dini ya Kiislamu, Kikristo, hata si katika hii utamaduni wetu wa Kiafrika linapinga hilo swala hili. Kwa hivyo kama mtaona nyinyi viongozi, mwanze kuona nyinyi kwanza huko. Tujue huyu ameolewa na nani na huyu ameolewa na nani, ndio mlete huku mashinani.
Gharama ya maisha sitaki kusema sana. Haya maneno yametokea mimi nikiwa mdogo, nikiwa class 1 naweza pewa peni mbili nikanunua kitu nikashiba. Sasa hii mtoto wangu wa class 1 anataka shilingi 50 akanunue rambaramba. Kwa hivyo haya maneno yako na gharama ya maisha itazidi as long as hatuwezi tukajitafutia namna ya kununua chakula chetu wenyewe ama namna ya kukuza chakula chetu wenyewe. Tutakuwa tunatafuta pesa ya kununua chakula, tunatafuta pesa ya kununua nguo. Lazima gharama ya maisha itaendelea kuenda juu.
Asa bila hata kuongea, asa hiyo ni dhambi kubwa sana, kwa sababu hata sisi wa Afrika, mbali na kwamba tuna dini zetu tunazoletewa huku, tuseme Kenya, Afrika, Waafrika wenyewe hilo kitu hatukuliwahi kulisikia, hata ni mambo la ajabu sana. Sisi tumeshtuka na jambo kama hilo. Sisi tunauliza viongozi wetu wa kisiasa ama wa serikali yetu, kama wanaiona ikiwa nzuri wao wenyewe, basi watuonyeshe mfano, tuone mfano, tusikie leo fulani ameacha bibi yake wa kawaida, ameoa mwanaume mwenzake, na iwe live iletwe tu tukiona, pengine ama haolewe, pengine tutaona tu na tutaweza fikiria, tutaweza chukua mwelekeo upi baada ya kuona muonekano wao wenyewe. Lakini sisi hatujawahi kusikia hivyo kutoka tuzaliwe mpaka hapo tulipofika wengine. Hatujawahi kusikia jambo kama hilo limetendeka hapa Afrika. Ni ajabu.
Hilo mimi nakubaliana nalo Kwa sababu kuna watu wako na jinsia mbili ambapo huwa wanateseka kwa sababu hawajawahi pewa hiyo right yao kama watu wenye wako na both jinsia. Kuna mtu ako na ya kike na ya kiume. Kwa hivyo mi naona kama hiyo ni sawa sawa kulingana na maisha ya siku hizi, kwa sababu wao pia wapewe hiyo right yao ili waweze kutimizana kama binadamu.
Swala hilo hata Kisomali, Wasomali wenyewe hawezi fuatilia kuhusu hiyo kitu. Kidini pia si mzuri. Sasa mimi sijaungana na wao kabisa kabisa, hata sitaki kumuona, hata mimi naweza hati nikutamani wewe, naweza kweli. Sasa mi naona Kikenya, Kiafrika pia si mzuri.
Na kidini je?
Kidini mwanzo wajua binadamu, Mungu ameumba binadamu kwa sababu mwanamke na mwanaume, si ndio? Kama kuna Adam na Eve wa kwanza, binadamu wa kwanza kuumbwa, si ni wao wawili? Mungu alikuwa na sababu ya kwa ili wa nini watu wakuwe wengi, shaona? Sasa tukiwa sisi twaoana, kwani tuna akili za wanyama kwani? Mnyama mwenyewe akiona mwanaume mwenzake yompanda kweli? Hawezi, si ndio? Eh? Sasa mi nasema hata kidini, dini inasema kuna watu wa zamani wale inaitwa Qaumu Lut, kidini inasema Qaumu Lut waliangamizwa kwa sababu ya nini? Ushoga. Yaani wote wenyewe waliangamizwa kwa sababu ya ushoga. Sasa maana binadamu nyinyi mwasema sijui unga umepanda, mafuta imepanda kwa sababu ya nini? Dhambi zetu. Ushaona? Dhambi zimekuwa nyingi, eh? Mungu sasa ndo anafanya nini? Kwa punish. Ushaona? Sasa tusikuwe na akili za wazungu. Sasa mzungu akikuja ametutawala tena atutawale tena, akili ze si mzuri pia. Ushaona? Sasa mimi nasema hivyo tu.
Maisha yamekuwa magumu sana. Kwanza kwangu mimi kama kijana sina kazi, nimekuja hapa, nimekuja kuhustle, lakini wapi? Serikali nyinyi mlituambia kuwa tutakuwa na kazi. Kazi iko wapi? Mambo yamekuwa magumu, yamepanda juu zaidi. Sisi wenyewe hapa hivi hata unga yenyewe kupata ni shida. Mimi sasa nimekopa, hata sijui nitafanya vipi. Manake kila uchao ukifanya hivi unafanya hivi lakini upati lolote. Tafadhali jaribuni president. Ulisema wewe ni hustler, hustle ulete unga angalau tupate shibe bana. Tunaumia huku, watoto hawana kitu ya kukula, mimi mwenyewe sometimes nalala njaa, waona. Watoto pia huko wana shuleni hawana kitu ya kukula, hata wasomi vizuri. Manake kila kitu iko juu, fees pia iko juu. Sisi wenyewe huku tunagharamika kila uchao.
Gharama ya maisha, nikiangalia maisha ya siku hizi iko juu sana, especially mambo kama unga ulipandishwa bei sana, sukari, mchele. Yaani maisha ya siku hizi tuna survive tu, lakini maisha inatupeleka vibaya sana.
Naam, Sadakta, haya yalikuwa maoni mbalimbali ya wananchi kuhusiana na swala zima la LGBTQ na gharama ya maisha katika Mwanga Mashinani. Kumbuka hii ni FIXTV na FIXTV ni online session ambao unazama pale YouTube @fix_tv na pale Facebook unatupata @fixtv, Instagram @fixtv, na mimi ni wako mwanahabari Raymond Muru. Tunasema FIXTV, we can fix it.